Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Katika hadithi adhimu murua nzuri kabisa, ni hadithi ambayo nathubutu kuita hadithi kifagio cha kuisafisha au kusafisha moyo wako mpendwa mtazamaji. Katika hadithi ya Abdullahi ibn Umar radhiallahu ta'ala anhu anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliulizwa na masahaba kumuuliza Mtume, na maana wana hamu ya kujua mapya ili wapate kuyatenda katika maisha yao. Wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, man afdali nnasi ya Rasulullah, ni nani mtu bora? Kwa nini? Ili wafike katika ubora huo wawe watu bora. Nani mtu bora ya Rasulullah? Akasema sallallahu alaihi wasallam, makhmumul qalbi saduqul lisani. Makhmumul qalbi hii ikawa kidogo imewatatiza Waarabu kama vile ni mara ya kwanza, na hii ni ishara kama Mtume sallallahu alaihi wasallam kana afsahum, alikuwa ana lugha ya Kiarabu iliyokuwa nzuri na murua na kuliko masahaba wengi ambao walikuwa hawaelewi baadhi ya maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anayataja mbele yao. Akasema sallallahu alaihi wasallam, huwa makhmumul qalbi saduqul lisani. Makhmumul qalbi ni mtu ambaye uliofagiwa moyo wake, wa saduqul lisani, mkweli anapozungumza, mkweli wa ulimi. Wakamuuliza sallallahu alaihi wasallam na kusema, saduqul lisani naarifu, mkweli wa ulimi, mkweli wa mazungumzo, mtu mkweli tunamjua, lakini nani huyu makhmumul qalbi? Ni nani huyu ambaye moyo wake umefagiliwa? Akasema sallallahu alaihi wasallam, huwa taqiyu naqi, ni yule ambaye amebeba uchamungu katika moyo wake na katika matendo yake na kauli zake. Annaqi, moyo wake ni msafi. Msafi mbele ya nini? Msafi na nini? Ndugu zangu Waislam, msalieni Mtume. La ithma fihi, hauna dhambi ndani yake, wala ghillin, wala undani, wala baghi, wala dhulma, wala hasad, wala hauna husda wala choyo. Kwa hivyo attaqiyu naqiyi alladhi la ithma fihi wala baghi wala ghil wala hasad. Huu ndio moyo ambaye utakuja siku ya Kiyama, illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye atakayekuja katika siku ya Kiyama na moyo uliosalimika. Kwa hiyo ili upate kuwa ufagie moyo wako, jitahidi sana ufikie katika hali ya attaqi, uwe mcha Mungu, annaqi, msafi. Samehe watu, samehe watu, mtu moyo wako daima msafi. Kumbuka yule sahaba ambaye alibashiriwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam pepo kwa sababu alikuwa moyo wake msafi, kila siku anasamehe wale ambao waliomkosea. Attaqiyu naqi, msafi na mcha Mungu, la ithma fihi, hauna dhambi ndani yake, wala baghi, wala haudhulumu, wala hauna dhulma ndani yake, wala ghil, wala hauna undani, ili akikasirishwa kidogo kawapasukia watu. Hana undani kabisa katika moyo wake, moyo wake msafi, baridi, poa poa poa, wala hasad, wala hahusudu watu. Hakuna mtu ambaye anaishi maisha ya tabu katika maisha haya, katika dunia hii, kama mtu ambaye ni hasadi, kwa sababu hashibi wala hatosheki, daima ni kuangalia fulani anani, kwa nini mimi sina, kwa nini yule anacho? Kwa hiyo analala usiku hana raha. Kwa hivyo ndugu yangu mpendwa mtazamaji, lazima ujitahidi sana ufike katika taqi, ucha Mungu, annaqi, usafi, la ithma, usiwe na dhambi, wala baghi, wala haudhulum, wala ghil, wala hauna undani, wala hauna hasad. Ni hadithi adhimu kabisa. Kwa hiyo tujitahidi sana wapendwa watazamaji, tuwe wenye kuzifagia nyoyo zetu, kuzifagia ndimi zetu, kuzifagia tabia zetu na kila ambacho ni kichafu, tufike katika kilele na tufikie katika uzuri wa hadithi hii, tufike siku ya Kiyama ikiwa nyoyo zetu ni zile ambazo zilizosalimikia. Zingatia nalifanya kazi kuwa attaqi annaqi alladhi la ithma fihi wala baghi wala ghil wala hasad. Mkono kwa mkono hadi peponi.